Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
They scored twice when we're one man down. Two times an injury. We're gonna treat the injury outside, and they scored twice. I think if we stay with 11, they don't come back in the game. Then they had a boost for 20 minutes, but we stayed calm on the pitch and off the pitch. And after 20 minutes, we started controlling the game again. I think in the end, with the ball on the post, we could have won it. Okay, unfortunately.
Ulivyoweza kumsikia kocha wa klabu ya soka ya Simba Sven Vanderbroeck akiweza kuzungumzia mechi iliyoisha jana kwa sare ya jumla ya mabao 2-2, akilaumu kwamba Dar es Salaam Young Africans wamepata mabao mawili kwa haraka kwa sababu walikuwa na mchezaji mmoja aliyekuwa na majeruhi. Kama tunavyofahamu, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Deo Kanda baada ya kufunga tu bao la pili aliweza kuumia, kitendo ambacho kilimfanya ashindwe hata kushangilia vizuri, na aliweza kutolewa nje na kuanza kupatiwa matibabu na kuangalia uwezekano kama ataweza kurejea kunako mchezo huo. Wakati huo Deo Kanda akifanyiwa matibabu kunako nje ya uwanja, ndo Dar es Salaam Young Africans wakaweza kufanya comeback na kuweza kusawazisha mabao yote mawili ambayo yakafanya ubao wa mchezo huo uweze kusomeka kwa idadi ya mabao 2-2, Simba 2 Dar es Salaam Young Africans 2. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mwalimu wa klabu ya soka ya Simba Sven Vanderbroeck amekilalamikia ama amekuwa akikizungumza kwenye vyombo vya habari kwamba pengine wangebakia wachezaji 11 ndani ya uwanja, Dar es Salaam Young Africans wasingeweza kupata mwanya wa kuweza kusawazisha mabao yote mawili kwa dakika hizo 7. Kama tunavyofahamu, Yanga ilisawazisha mabao hayo mawili haraka haraka kwa takribani dakika 7, dakika 7 tu ziliwatosha kuweza kusawazisha mabao mawili. Kwa hiyo tunaweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo Dar es Salaam Young Africans walitumia nafasi hiyo ama walitumia mwanya huo uliopatikana ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri na wakaweza kusawazisha bao. Lakini kwa upande mwingine, msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, yeye alionekana kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans kwa kuposti ile scoreboard ama ule ubao wa matangazo uliomalizika kwamba mpira umeisha kwa jumla ya sare mabao 2-2, na akaweza kuwapongeza Yanga akasema inabidi kwa kweli hongereni watani, inabidi kujipongeza kwa sare hii. Kwa hiyo Haji Manara mpaka hivi sasa hajaposti kitu kingine kunako ukurasa wake wa Instagram ama Facebook, ila ameposti tu swala hilo la kuweza kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans, na imeonekana kidogo ni mtazamo tofauti kama tulivyosikia. Upande wa kocha amelalamika kutokana na situation hizo za yeye kuweza kufungwa wakati timu yake iko down, lakini pia tumemsikia Manara akiwapongeza Dar es Salaam Young Africans kwa kuweza kupata sare. Sasa wana Simba wengi wamekuwa wako complicated, yani wamechanganywa sana na situation ya wao kutoka sare ya mabao 2-2, na wanavizia lawama zimwangukie nani. Kwa hiyo wengi wamekuwa wamejivua hizi lawama, hawajaposti posti nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wanafahamu kwamba wana Simba wana hasira. Hata mwekezaji wao Mohamed Dewji bado mpaka sasa hivi hajaweza kuposti kitu chochote kwenye mtandao wake wa Instagram ama Facebook, lakini pia peji zote ambazo zimekuwa na watu maarufu wa klabu ya soka ya Simba wamekuwa hawajaposti vitu vingi kutokana na sare hii baada ya Simba kuweza kuongoza kwa jumla ya mabao 2-0, afu yakaja kurudishwa, ikaonekana kama Simba imezidiwa hivi na Simba wamekuwa kama wako chini, yani performance ya Yanga inaonekana imekuwa juu kuliko ya Simba kwa sababu ya comeback ambayo ameifanya ya jumla ya mabao 2-0. Kwa hiyo hiyo ndo comments, lakini pia tumeshuhudia watu wengi wakimlaumu sana golikipa Aishi Salum Manula kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea kwenye mechi ya jana, na ni kitu ambacho pengine inaonekana Manula hakuwa mchezoni ama pengine uchovu na vitu vingine, ila kama tunavyofahamu hichi kikosi cha jana kilikuwa kimepangwa kimazoea, kikupangwa kutokana na performance. Kama ungeniuliza mimi, pengine performance ambayo ilistahili watu waweze kuwepo kwenye kikosi, ningekutajia Gerson Fraga Vieira kwenye midfield alitakiwa awepo hata bench, pamoja na Sharaf Eldin Shiboub alitakiwa awepo hata bench kunako midfield. Lakini pia wakati ambapo anaumia Deo Kanda, niliona nafasi ya Ibrahim Ajib Migomba ambaye pengine yeye ndo anaye footwork, anao mguu ambao unaendana na Deo Kanda wa kupiga zile cross, lakini pia kutoa Pasi za mwisho ambazo Deo Kanda alikuwa akizifanya kunako kipindi cha kwanza. Kwa hiyo Hassan Dilunga ni kiungo mzuri sana, ni midfield mzuri sana, lakini kumpeleka pembeni kulimfanya alionekana alicheza vizuri sana, lakini hakuwa productive kama jinsi ambavyo Deo Kanda alikuwa. Kwa hiyo wakati ambapo unamtoa mtu ambaye ni productive anaweza kuinfluence matokeo ya moja kwa moja, basi inabidi muingize mtu mwingine ambaye anaweza kuinfluence matokeo hayo. Kwa hiyo Ibrahim Ajib kwa mimi niliona nafasi yake siku ya jana, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza ana footwork, anaweza kupiga fouls, anaweza kupiga kona, anaweza kupiga mipira iliyokufa, lakini pia anaweza kupiga cross, anaweza kutoa zile pasi za mwisho ambazo ni mujarab zinaweza kufikia forward line. Lakini pia tukaona mpaka Meddie Kagere aliweza kutolewa na nafasi yake kuchukuliwa na John Raphael Bocco, pengine kutokana labda na kusumbuliwa na bega kipindi cha kwanza akaona ndiyo aweze kutolewa. Kwa hiyo ni changamoto ambazo mwalimu wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sven Vanderbroeck alikutana nazo jana kwenye kufanya mabadiliko na kuarrange kikosi chake. Na kama tunavyojua, ilibidi baada ya Dar es Salaam Young Africans kupata bao moja, ilibidi aanze kubadilisha ile game plan kabla ya wao kuja kupata bao la pili, lakini aliendelea kucheza na game plan ile ile ambayo alicheza nayo kipindi cha kwanza, kitu ambacho kiliwafanya waweze kupata mabao hayo mawili Yanga. Kwa hiyo at the far tusimlaumu sana Aishi Salum Manula, makosa ya kimichezo yamefanyika, na kama tunavyofahamu wakati ambapo goli la kwanza linafungwa, Mzamiru Yassin aliweza kupoteza pasi kwenye midfield aking'ang'ania kucontrol mpira ambao alikuwa anatakiwa kuuosha ama kuutoa mapema. Kwa hiyo alipochukua mpira ule Balama Mapinduzi akajua kwa muda ambao, kwa sababu haikutegemewa kama Aishi Salum Manula atapoteza mpira. Kwa hiyo kwa muda ambao Balama alichukua akajua goalkeeper lazima atakuwa amesogea mbele, kwa hiyo akajaribu akapiga na akafunga bao. Lakini pia goli la pili kama tulivyoona, baada ya cross kuweza kupigwa, Aishi Salum Manula alikuwa kwenye right position, lakini mtu ambaye alishindwa kumgadi ule mchezaji vizuri ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambaye pamoja na kucheza ule mpira vizuri na kupewa OG, kwa sababu ili goli la Mohamed Issa Banka limehesabika kama ni goli la kujifunga la Mohamed Hussein Tshabalala. Hebu niachie comment, unahisi Simba ilikuwa mawapi zaidi?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.